Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ya, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Mzuka.
Bwana msuli uligoma Benjamin Mkapa.
Ah, we msuli ulikubali mwanangu, msuli ulikuwa fresh ya.
Unaona wananchi baadhi walitoka afu wakarudi ikawa waamini.
Ah, unajua kila mtu anajua anataka. Kila mtu anajua anataka nini kwenye mpira. Kuna watu ambao wanataka matokeo ya moja kwa moja, lakini pia kuna watu ambao tunaangalia game nzima kwa ujumla na timu imefanya nini, na kuna wale sisi wenye roho za paka, yaani hata kama ukifungwa lakini bado unakuwepo, lakini wale ambao waliondoka ni wenye roho nyepesi ambao wao walikwenda kwenye tukio moja, walikuwa naamini Al Ahly ni katimu kadogo sana. Ndio maana hata sehemu ambayo nilikuwa nimekaa mimi upande ule kuna dada nikamsikia anasema hivi hii ndo Al Ahly au hivi ndo Al Ahly tunaijua au Al Ahly gani? Yaani maana yake yeye kwenye kichwa chake alijua tu Al Ahly anakuja kufa goli 4 5 kirahisi. Ukiacha maneno yote ya hamasa kuhamasishana sisi kama sisi, hawezi kutoa Al Ahly kwamba ni timu ngumu, ni timu kubwa barani Afrika. Ukweli hauwezi kutoweka. Kuna watu ndo wamejua Al Ahly ile siku. Kuna watu wamejua Al Ahly anapocheza na Simba, lakini Al Ahly ni timu kongwe, ni timu ya zamani, ni timu yenye mafanikio makubwa, ni timu yenye makombe mengi kuliko timu yoyote ya kimataifa hapa barani Afrika. Kwa hiyo sisi tumeenda kupata pointi moja kwa Al Ahly. Ni wazi kabisa kwamba tumefanya kazi kubwa mpaka tumeweza kupata alama moja mbele ya Al Ahly ambaye yeye ni bingwa mtetezi. Na kwenye kundi letu sidhani kama kuna timu nyingine ambayo inaweza ikachukua alama moja kwa Al Ahly. Kwenye kundi letu sidhani kama kuna timu ambayo inaweza ikachukua alama moja kwa Al Ahly. Ni Yanga tu.
Kwa ujumla mna alama mbili pamoja na Medeama.
Hamisi tunataka tukamfunge kwa sababu tayari tushakamilisha ndoto zetu za kufuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo tutaenda tukiwa comfortable, tutakwenda kumfunga tukiwa na furaha kabisa. Na yeye bahati nzuri atakuwa amefuzu, kwa hiyo tutakwenda kuoneshana ufundi sasa. Yaani pale ni ufundi bila pressure. Yaani huo mpira utakuwa wa maana sana na mechi itakuwa nzuri kwa sababu Afrika nzima itaangalia game kwa sababu ya aina ya soka la Yanga, aina ya soka la Al Ahly, ni kwamba ni dabi. Yaani moja kwa moja ni dabi inakwenda kupigwa.
Wananchi mnazihitaji alama 9 ambazo ziko mbele yenu. Alama 6 ndo muhimu sana, unaweza kuzungumza hivyo. Mechi inayofuata dhidi ya Medeama pale nchini Ghana. Ni mechi ambayo Yanga mnataka kurudisha morali, lakini ni kama mechi ambayo inarudisha zaidi matumaini ya nyie kufuzu. Naona ni mechi ambayo itakuwa rahisi kama ambavyo wananchi mnaichukulia.
Kwanza sisi haturudishi matumaini kwa sababu hatujapoteza matumaini. Hatujapoteza kwa sababu tumeanza na game ngumu. Ukiangalia ya game ambayo tumecheza Ajax kule, tumekuja tumecheza na Belouizdad tukagawana, yeye akapata matokeo, sisi tukapata kumiliki mpira. Ndo mwalimu alianza vile, lakini kadri unavyocheza unazidi kubadilika kulingana na tabia ya kundi lako na wapinzani wako. Kwa hiyo tuliingia kwa mpinzani wetu Belouizdad, yeye alinufaika na sisi kwa sababu sisi tulikosa mazoezi. Timu yetu ilichelewa kuingia pale, wachezaji walikwenda kwa mafungu, na hatukuweza kupata muda mzuri wa kujiandaa wa kupata ile hali ya kuzoea mazingira, hatujapata kabisa tukiwa pale Algeria. Yote kwa yote tulipoteza ule mchezo. Okay, tukakubali kurudi home. Tumejiandaa vizuri kweli kweli, na Ahly pia alikuwa anajiandaa kwa sababu anajua anakuja kucheza na bingwa wa Tanzania, na mechi ilikuwa nzuri, tukachukua pointi moja. Kwa hiyo hatujapoteza bado. Tunakwenda kucheza na timu ambayo tunaamini ni saizi yetu kabisa, ni timu ambayo tunaiweza kabisa kabisa, tunaweza tukatumia mbinu zozote ili tuifunge. Kwa hiyo naamini kabisa kwa aina ya wachezaji wa Yanga, aina ya timu ya Yanga inavyo perform, mimi naamini kabisa tunakwenda kushinda game dhidi ya Medeama pale Kumasi.
Ametoka kumpiga mtu mbili lakini.
Ameshinda mbili, lakini ni kulingana na mpinzani wake aliokuwa anacheza naye. Unajua soka la wenzetu wa Afrika Kaskazini, timu nyingi sana huwa zina perform zikiwa nyumbani kwao, lakini pindi zinapotoka nje ya nyumbani kwao huwa hazina ile performance ya kutisha. Ni vile tu Al Ahly sasa hivi ameshazoea mazingira ya Afrika Mashariki, anakuja kila mwaka na sasa hivi wanamwangalia sana, akija huku ratiba zinakuwa zinambeba kwa sababu games zinapigwa usiku.
Wenzetu walicheza game mchana. Kwa hiyo Yanga haina mchana wala usiku mbele ya Medeama. Kwa hiyo Medeama yeye ataamua tu aweke game saa 5, si tupo. Saa 6 tupo. Saa 7 tupo. Kwa hiyo muda wowote ambao ataamua kuupanga hatuwezi kuzorofika kwa sababu sisi sio Waarabu. Na sisi ni watu ambao tunatoka Afrika Mashariki, kuna joto kali ambalo tunaweza kulimudu Afrika popote hapa. Lakini pia baridi huwa tunaishi nalo. Kwa hiyo hatuwezi kuathirika na hali ya hewa yoyote ile kule Ghana. Kwa mimi naamini wakazi na wadau wa soka Kumasi Ghana wataenjoy football ambayo tutakwenda kuionyesha ndani ya kiwanja. Wengi watafurahi kwa sababu mashabiki wengi wanapenda kuona mpira mzuri, na naamini Wagana wengi watakwenda kuishangilia Yanga kwa sababu ya aina ya soka ambalo wanacheza na umaarufu ilionao Yanga kwa sasa Afrika.
Mtani naye amekwea moyo, yuko Morocco.
Mtani yuko Morocco lakini ana hali mbaya kidogo kwa sababu ana alama mbili ambazo haziwezi kumsaidia. Yaani hizo alama mbili ni sawa kwenye kundi letu unavyoona vile. Yanga tu tumecheza na Medeama tumesuluhu. Alafu tukaja naye tena tukasuluhu. Yaani ndio tuwe na alama mbili, alafu tunakwenda kucheza na Al Ahly. Hapo alama mbili zinanisaidia nini kama Yanga pale kama ingekuwa hivyo? Kwa sababu nimecheza na Medeama, nimesale naye mechi mbili. Mechi mbili. Alafu na kwenda kucheza na Al Ahly alafu nasema mimi na alama mbili. Simba amecheza mechi rahisi, anakwenda kucheza mechi ngumu. Yanga tumecheza mechi ngumu, tunakwenda kucheza mechi ambayo haina ukubwa huo, japokuwa hakuna timu ndogo klabu bingwa, lakini uafadhali upo mbele ya Medeama. Kwa hiyo mimi naamini wananchi tumejipanga na tutakwenda kuwin game pale Kumasi Ghana.
Huoni mtani akipata matokeo ugenini?
Hapana, hawezi akapata sare ya pati dhidi ya Wydad. Wydad yupo kwenye wakati mgumu na mashabiki wao wamesema sisi timu yetu mlichokifanya tunakiunga mkono. Kwa hiyo ili muamini kama tunawaunga mkono na mko na sisi, tiketi tutazinunua kwa 400,000 mzunguko. Kwa hiyo tiketi ya kuangalia Simba na Wydad Casablanca milimani kule walikopeleka mechi huko ni Marrakesh, kwenye milima fulani hivi, sio ni milima gani ipo kwenye sayansi, juu kabisa kilele cha mlima. Yaani kwa mfano ingekuwa Tanzania ni mlima Kilimanjaro juu pale kwenye seruji, ndio uwanja upo, Simba kapelekwa kule. Kwa hiyo mashabiki kule wamesema japokuwa kuna baridi kali tutanunua tiketi kwa shilingi 400,000, na mpaka sasa hivi unaambiwa nusu ya uwanja tiketi zimekwisha katwa. Si unanielewa vizuri? Kama tiketi zimeshakatwa kwenye baridi kali, alafu tiketi inauzwa 400,000, ni wazi mashabiki wanaitaka mechi. Wachezaji wa Al Ahly hii mechi bonus wamewekewa kubwa sana wachezaji wa Wydad, na mechi wanaitegemea kufa na kupona, yani wanaitegemea hii hapa, wacheze na Simba wamshone, wageuke naye wamshone. Simba atabaki na alama zake mbili, Wydad itakuwa na pointi 6, wale ASEC watakuwa na 7 na wale Jwaneng Galaxy watakuwa na 7. Simba atabaki chini na atabuluza huu mkia wa kundi.
Simba
atabaki chini na atabuluza mkia wa kundi baada ya raundi ya 4. Hapana, ana timu ya kufika robo. Japokuwa makundi yalimfavor sana, alikuwa na watu wa kawaida opponent wake, sisi kuliko sisi. Lakini sisi tutatoboa kwa sababu sisi tumeanza na mechi ngumu, tunakuja na mechi rahisi. Kwa hiyo mimi naona kabisa Simba wamepotea, wajipange msimu unaokuja na wewe Benchika.
Chivaviro anakuja sana kuja dirisha dogo. Nadhani anatosha kuja kuongeza nguvu.
Ya, ukiona mchezaji anasajiliwa ni wazi kabisa anakuja kuongeza nguvu, ndo maana yake. Hiyo ndo maana nzima. Kwa hiyo kama anakuja kuongeza nguvu, sisi tunaamini ni mchezaji, atakuwa ni mchezaji mzuri. Hakuna asiyomjua Langa Chivaviro. Langa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, ana uwezo mkubwa sana wa kufunga magoli, ana spidi, kimo chake kizuri, anafunga magoli ya vichwa, anatumia left, right, anafunga magoli ya vifua. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hakuna timu ambayo haitamani kuwa naye, lakini ni uwezo tu. Sisi Yanga tuna uwezo mkubwa wa kifedha. Sisi Yanga tuna uwezo mkubwa wa kiutendaji. Ndio maana tunataka tumchukue. Kama atakuja huyo Langa, tuko tayari kumpokea na tunaamini benchi la ufundi litatoa maelekezo sahihi, litatoa ripoti sahihi kwa kamati ya usajili. Nikisema benchi la ufundi namaanisha kocha na watu wake wote watatoa ripoti nzuri ya usahihi mbele ya kamati ya usajili. Kwa naamini tutatoboa tu.
Naamini watasajili wachezaji wazuri ambao watakuja kutusaidia kuelekea huko mbele kwenye mafainali.
Unaiona Yanga ikienda kuongeza nguvu katika eneo la striker?
Kwangu mimi naamini Yanga ni timu ambayo haina mapungufu kwangu mimi. Kwetu sisi mashabiki hatutaki kabisa mchezaji yoyote aongezwe kwenye kile kikosi. Hiyo ni sisi mashabiki. Lakini kuna kamati ya usajili, kuna benchi la ufundi na lenyewe lina mahitaji yake kabisa. Kwa hiyo kama lina mahitaji yake ni wazi tunataka watafanya kitu walichokiona wao. Lakini Yanga kama Yanga inatosha vile ilivyo. Ila kama kuna maboresho yatafanyika, na hiyo sisi sio kazi yetu mashabiki. Sisi mashabiki tunaangalia tunaletewa nini, kwa sababu tuna imani na uongozi wetu. Tunaamini benchi la ufundi la kwetu, tunaamini wachezaji wetu. Kwa hiyo kama itatokea kuna maboresho, basi haliwezi kuwa boresho la kizembe, litakuwa boresho lenye mashiko ambalo litakuja kutetemesha. Kama kuna mtu alipigwa 2 atapigwa 7. Kama kuna mtu alipigwa 5 atapigwa 9. Ni kawaida tu. Ni utaratibu. Na ndio utaratibu wa ongezeko. Lakini sio eti mtu umempiga 5 alafu unakuja kukutana naye wakati umefanya maboresho unampiga 3. Inakuwa haina maana. Kwa hiyo lazima tuoneshe kile kitu tulichoboresha kama kinachanya kuliko kile ambacho tulikitoa na kukiongeza hichi kilichopo. Kwa hiyo sisi tunaamini timu yetu bado iko na uwezo mkubwa. Yupo Nickson Kibabage yule, alicheza vizuri sana dhidi ya Al Ahly hapa. Alipata nafasi hiyo ya kucheza. Kwa hiyo maana nzima ya kikosi kipana ndo unakipata kama hapa kwamba alionyesha uwezo mkubwa, aliweza kukaba Pesta akahama eneo lile ambalo alikuwa anacheza, akaja Mohamed El Shahat naye akakimbia, yani mpaka mabeki wakawa wanakuja wale wanakuja wanapanda wakina Aliou Dieng, lakini alikuwa wanakutana na kisiki kile Nickson Kibabage, lakini makrosi yake alikuwa wanashambulia yalikuwa ni hatari. Sema tu siku ile game ilikuwa na tension kubwa, kila mtu alikuwa anataka kufunga, ndio hivyo hatukuweza kupata mabao mengi ya kutosha. Tunaamini katika hii michezo yale mabao tuliyoyakosa hapa dhidi ya Belouizdad yote yatakuwa kamba dhidi ya Medeama of course.
Crazy Rocket now available on PMBet.